Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu. Utukufu ni wako.
Msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, ninamshukuru Mungu Ijumaa hii njema kutupa neema ya kukutana tena katika kipindi hiki cha Amka na Yesu. Limekuwa ni ombi langu mara kwa mara kukusihi ya kwamba usiache kumshirikisha jirani yako, rafiki yako, ndugu yako kushirikiana pamoja nasi katika kipindi hiki cha Amka na Yesu, ikiwa umekuwa ukibarikiwa na kipindi hiki. Nami hii Ijumaa ya leo ningependa nikuletee ujumbe wa kinabii ambao Bwana ameweka ndani ya moyo wangu nikaweze kusema nawe. Zaburi ya 91 mstari wa 15 mpaka wa 16. Zaburi ya 91 mstari wa 15 mpaka wa 16. Maandiko matakatifu yanasema, ataniita nami nitamwitikia, nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtukuza. Kwa siku nyingi nitamshindia, nami nitamwonyesha. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu. Baba, ninalitukuza jina lako. Asante Mungu wangu mwaminifu. Asante Bwana Yesu kwa sababu ya upendo wako ambao unaudhihirisha katika maisha yetu kila siku. Nakushukuru kwa ajili ya Ijumaa hii njema ambayo Bwana umenipa neema ya kuweka ujumbe wa kinabii kwenye ulimi wangu nikaseme na watoto wako ambao asubuhi ya leo wananisikiliza. Baba, ninaomba mapenzi yako yatimizwe. Yule ambaye leo unataka kumfariji, Mungu kamfariji. Yule ambaye unataka kumjenga, Baba, ninaomba ukamjenge. Yule ambaye unataka Mungu kuamsha nia yake katika kutafuta uso wako, Baba, ninaomba ukafanye hivyo. Ninaomba Mungu wangu mwaminifu, mapenzi yako yatimizwe juu ya kila msikilizaji ambaye anaenda kunisikiliza asubuhi ya leo. Yule ambaye unataka ukaseme naye kwa habari ya wokovu, Mungu, ninaomba mapenzi yako yatimizwe. Nami ninajikabidhi mikononi mwako, unitumie kama chombo ili Mungu ukalitimize kusudi lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, leo Ijumaa, kama ambavyo iko ada katika huduma hii, tumekuwa tukiwa na maombi ya kufunga siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Nilitoa taswira hii kwamba mtu ambaye anapata nafasi Ijumaa afunge pamoja nasi, anayepata nafasi Jumamosi afunge pamoja nasi, anayepata nafasi Jumapili afunge pamoja nasi. Nami ninamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ameendelea kuamsha nia za watu, nia ambazo zilikuwa zimelala, nia ambazo zilikuwa zimekata tamaa kuomba, nia ambazo zilikuwa zimejikatia tamaa kufunga, na sasa zimeweza kupata nguvu ya kufunga. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya kila mmoja ambaye Mungu ameamsha nia yake, tukaendelee kuungana pamoja kutafuta uso wake Bwana. Ninaomba Ijumaa hii ya leo, wewe ambaye utakuwa na nafasi na utakayeweza kuambatana pamoja nami katika kufunga kwa masaa 12 tu kuanzia asubuhi saa 12 mpaka jioni saa 12, nitaomba uambatane pamoja nami katika siku hii ya leo kumsihi Mungu asimame na atembee katikati yetu. Ninataka ombi hili maalumu tukamwombe Bwana katika siku ya leo. Tukaliombee kanisa la Mungu la Tanzania. Tukaliombee kanisa la Mungu la Tanzania. Na kwa sababu nilikuahidi ya kwamba kila siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili nitafundisha jambo maalumu kwa ajili ya kuomba, na mimi ninataka nijikite katika eneo hili. Zaburi ya 91 mstari wa 15 mpaka wa 16, Mungu anatuita katika kuwa na ushirika naye katika maombi. Ndio maana huwa ninapenda kusema mara kwa mara, maombi ni zaidi ya kupeleka mahitaji yetu tu. Mungu anapenda tuwe na ushirika naye, na hili ni jambo ambalo yeye mwenyewe anatualika.
Anatualika tukawe na ushirika naye katika maombi. Anatuita. Mungu anatuita. Ikiwa Mungu anatuita tuwe na ushirika naye katika maombi, kama tutakataa kwenda kuwa na ushirika naye, basi utakuwa ni upumbavu wetu sisi wenyewe. Ngoja nirudie jambo hili. Ikiwa Mungu anatuita tukawe na ushirika naye kwenye maombi, na sisi tunakataa wito huo, itakuwa ni upumbavu wetu sisi wenyewe. Mungu anapotuita kwenye ushirika naye kwenye maombi, yako mambo mengi ambayo anatamani kutushirikisha. Yako mambo mengi ambayo anataka kutufunulia. Yako mambo mengi ambayo anataka kutupa. Yako mambo mengi ambayo anataka kuyaweka wazi kwetu. Nabii Yeremia, Mungu kwa kinywa cha Nabii Yeremia anasema, mniite nami nitawatikia, nami nitaonyesha mambo makubwa na magumu msiyoyajua. Kumbe katika ushirika huu wa maombi, Mungu yuko tayari kutufunulia mambo makubwa na magumu tusiyoyajua kwenye maisha yetu. Mungu yuko tayari kutufunulia mambo ambayo yamejificha kwenye maisha yetu. Mungu yuko tayari kutufunulia mambo ambayo yamejificha kwenye ndoa zetu, yamejificha kwenye kazi zetu, yamejificha kwenye biashara zetu, yamejificha kwenye mifugo yetu, yamejificha kwenye maeneo yetu tunayoyaishi. Mungu yuko tayari kutufunulia. Lakini tunapokataa wito wa kuwa na ushirika naye kwenye maombi, maana yake tunakataa Mungu asitufunulie mambo hayo. Muda wetu tunaotumia pamoja na Bwana kwenye maombi unaweza kusababisha nguvu kubwa sana katika maisha. Nguvu hii inaweza kubadilisha mwenendo wote wa maisha. Unaweza ukabadilisha mwenendo wa historia ya dunia hii. Unaweza ukabadilisha mambo makubwa sana katika uso wa dunia hii. Biblia inaeleza njia nyingi sana na namna tofauti tofauti za maombi. Lakini nitapenda leo, kesho Jumamosi na Jumapili nikupitishe kwenye maeneo fulani fulani ambayo ningependa uweze kuelewa namna ambavyo tunaweza tukawa tunamtafuta Mungu au tukawa na ushirika kwenye maombi. Maombi yetu kama mwili wa Kristo yanaweza yakawa na nguvu kubwa sana kutokana na muda wa mtu mmoja mmoja au kanisa tunavyokuwa nao kwa Mungu, tunavyokuwa nao na Bwana Yesu. Kuna nguvu kubwa sana. Na mimi ninapenda tu nikusihi msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, Mungu anatuita kuwa na ushirika naye kwenye maombi. Ninapenda upokee wito huu. Ninapenda upokee ujumbe huu wa kinabii ambao Mungu anaweka kwenye kinywa changu siku hii ya leo. Mungu anakuita kuwa na ushirika naye kwenye maombi. Tangu mwanzo wa Biblia mpaka mwisho, Mungu anatuita tukawe na ushirika naye. Kuwa na ushirika naye ni jambo la msingi sana ambalo Kristo analitamani kwenye maisha yetu, analitaka kwenye maisha yetu. Mungu anatuita kwenye ushirika, mimi na wewe. Msikilizaji wangu unayenisikiliza, Mungu anatuita kuwa na ushirika naye. Anatuita kuwa na ushirika naye kwenye maombi. Kama ambavyo anatuita kwenye maombi ya kawaida, ndivyo ambavyo Mungu anatuita kuwa na ushirika naye kwenye maombi ya kufunga. Anatuita kuwa na ushirika naye tunyenyekeze nafsi zetu, roho zetu na miili yetu katika kufunga na kuomba. Mungu anatuita katika ushirika huo pia. Mathayo sura ya 6 mstari wa 6. Angalia Bwana Yesu anavyotoa wito huu wa maombi. Anasema hivi: bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukishafunga mlango wako, usali mbele ya Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Mungu anatualika kwenye maombi ya ndani sana sana sana. Bwana Yesu anatualika tukawe na ushirika naye wa maombi, ushirika ambao ni wa ndani mno, ni ushirika wa ndani sana, ambao anausema kwamba ni ushirika wa sirini. Katika maombi kuna mambo ya siri ambayo Bwana anaweza akayafunua kwetu.
anataka kuyafunua kwetu. Yako mambo mengi sana. Yako mambo mengi sana ambayo Bwana Yesu anataka kuyafunua kwetu tunapokuwa na ushirika naye kwenye maombi. Sasa ninataka tuiangalie mambo haya manne ya msingi sana tunapokuwa katika faragha, katika maombi pamoja na huyu Mungu wetu aliye hai. Jambo la kwanza, Mungu huwa anaiangalia nia ya kweli katika maombi yetu. Mungu huwa anaiangalia nia ya kweli katika maombi yetu. Mathayo sura ya 6 mstari wa 5 anadhihirisha, Bwana Yesu anadhihirisha jambo hili kwamba Mungu huwa anaangalia ile nia ya dhati, uhalisia ambao tunaudhihirisha kutoka kwenye mioyo yetu. Mathayo 6 mstari wa 5, Bwana Yesu anasema, tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe ya njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Ngoja niseme jambo hili vizuri sana. Nia yetu tunapoenda kwenye maombi ni kitu cha msingi sana ambacho Mungu huwa anakiangalia. Maandiko yanasema kwamba Mungu ni Mungu ambaye huwa anaichunguza mioyo yetu. Mungu huwa anaichunguza mioyo yetu. Tunapoenda mbele za Mungu kumwomba, Mungu anaichunguza mioyo yetu. Anajua nia ya mioyo yetu ni nini. Kwa nini tuna uhitaji huu na huu? Kwa nini tunahitaji kitu hiki na hiki? Anajua nia za mioyo yetu. Anajua. Kwa hiyo tunapoenda kwenye maombi, yeye anafahamu nia zetu zimetusukuma nini mpaka tunaenda kumwomba. Tumesukumwa na nini mpaka tumeenda kumwomba? Je, ni kwa sababu ya taabu ambayo imetuzunguka ndio maana tumesema sasa ni wakati mzuri wa kumtafuta Mungu? Nilikuwa nikisema na binti moja siku ya Jumatano. Nilikuwa nikisema naye kwa habari ya wokovu. Nikawa ninamuuliza, una miaka mingapi binti? Akaniambia nina miaka 25 mchungaji. Nikamwambia, kwa nini hutaki kumtumikia Mungu katika hali ya ujana wako huu, mwili wako ukiwa na nguvu? Nikamuuliza, unatamani umtumikie Mungu ukiwa umeathirika na HIV? Kwamba ukiwa umeathirika hapo ndipo uwe na bidii ya kumtafuta Mungu? Nilimuuliza swali hilo kwa makusudi, kwa sababu nia zetu tunapomtafuta Mungu huwa zinakuwa zimesukumwa na kitu fulani. Wako watu wanasukumwa kumtafuta Mungu kwa sababu ya taabu, shida na mashaka ambazo wanazipitia, ndio maana wanataka kumtafuta Mungu. Ni kweli kwamba kila mtu Mungu anamleta katika ushirika wake kwa jinsi ambavyo Mungu atatumia. Wako watu waliitwa na Mungu katika ushirika walivyokuwa na hati za mashtaka kwenda kuua watu. Wengine waliitwa katika kila eneo ambalo Mungu aliwaita. Kwa hiyo hilo siwezi nikahukumu, lakini nia zetu tunapoenda kwenye maombi ni nini? Tunasukumwa na nini kwenda kumwomba huyu Mungu? Ni nini kinachotupelekea tukimbilie kwa Mungu tuende tukamwombe? Nia ya kweli ni kitu cha msingi sana tunapoenda kumtafuta Mungu katika maombi. Nia zetu ni nini? Lakini jambo la pili, uhusiano wa kweli na Mungu kama baba yetu. Uhusiano wa kweli na Mungu kama baba yetu. Bwana Yesu anazungumza maneno haya katika kitabu cha Luka sura ya 11 mstari wa 11 mpaka ule wa 13. Bwana Yesu anazungumza jambo la kipekee sana, jinsi ambavyo Mungu anatamani kuona mahusiano yetu naye kama baba na mtoto. Luka sura ya 11 mstari wa 11 mpaka 13. Sikiliza maneno haya ambayo Bwana Yesu anasema. Anasema, maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe au samaki? Ngoja nirudie. Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe au samaki badala ya samaki atampa nyoka, au akimwomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba yenu aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa watoto, kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Ninapenda msikilizaji wangu uone mahusiano haya ambayo Bwana Yesu anadhihirisha kati yetu na Mungu Baba.
Anasema kwamba mahusiano yetu na Mungu Baba yanapaswa kuwa kama mahusiano ya baba na mtoto. Hakuna baba ambaye mtoto wake akimwomba kitu hatampa. Hakuna baba ambaye mtoto wake akimwomba ice cream ataenda kumpa jiwe. Hakuna baba ambaye mtoto wake atamwomba mkate ataenda kumpa jiwe. Hakuna baba ambaye mtoto wake anaweza kumwomba kitu kizuri akaenda kumpa kitu kibaya. Hakuna baba yoyote hapa duniani ambaye mtoto wake anaweza akamwomba kitu halafu ashindwe kumpa. Huwa ninajaribu sana kutathmini maisha ambayo mimi na watoto wangu huwa tunayo. Wakati mwingine mtoto anaweza akaniomba kitu ambacho kwa kweli kwa wakati huo sina, lakini jinsi ambavyo mtoto analia, analia, nitajitahidi kwenda kukitafuta kitu hicho mpaka nihakikishe ninampa. Mungu wetu aliye hai, yeye aliye na vitu vyote, anatuita katika ushirika, katika maombi, ili aweze kutupa mema yote ambayo tunamuomba. Anasema kwamba tukimuomba hatashindwa kutupa vitu ambavyo tunamuomba. Bwana Yesu ametuhakikishia jambo hilo, na yeye kama mwana wa Mungu aliyekuja kujifunua kwetu, tunaweza tukamwamini kwa 100% kabisa kwamba tukimwomba Mungu Baba kwa jina la Yesu, yeye atatupa kitu chochote ambacho tunaweza kumwomba. Jambo la tatu, uaminifu wa kweli kwa Bwana Yesu tunapoenda kumwomba. Uaminifu wa kweli kwa Mungu tunapoenda kumwomba ni kitu cha msingi ambacho Mungu huwa anaangalia. Anaangalia uaminifu wetu. Ninakumbuka maneno haya, nimeshasema mara kadhaa. Mungu alizungumza nami kipindi fulani wakati ninahangaika jinsi ya kumtafuta Mungu, jinsi ya kusimama katika wokovu. Mungu alizungumza nami katika maneno haya ambayo yanapatikana katika Zaburi ya 55 mstari wa 16 na wa 17. Mungu anazungumza hivi: nami nitamwita Mungu na Bwana ataniokoa. Jioni, asubuhi na adhuhuri nitalalama na kuugua, naye ataisikia sauti yangu. Msikilizaji wangu, Mungu huwa anaangalia uaminifu wa mioyo yetu. Tunamwamini Mungu kwa namna gani? Zaburi ya 51, ngoja niseme haya maneno kwa sababu ni maneno ambayo nyakati fulani Mungu alizungumza nami. Mungu alizungumza nami maneno haya. Mungu alizungumza nami maneno haya katika kitabu cha Zaburi ya 50 mstari wa 15 na wa 16. Alisema maneno haya. Mungu aliniambia kipindi fulani wakati nina struggle kumtafuta Mungu. Akasema, ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Bali mtu asiye haki Mungu amwambia, una nini wewe kuitangaza sheria yangu na kuliweka agano langu kinywani mwako? Ngoja niseme hivi. Nyakati fulani ambazo nilikuwa ninatamani sana kumtumikia Mungu, lakini kwa kweli kabisa mahusiano yangu na Mungu hayakuwa mazuri. Siku moja Mungu alizungumza nami ujumbe huu kwamba una nini wewe kuitangaza sheria yangu na kuliweka agano langu kinywani mwako? Alisema mtu asiye haki, Mungu anamwambia maneno hayo. Na Mungu aliposema nami maneno haya, niliyachukua kama jinsi yalivyo, kwa sababu nilikuwa ninayajua maisha yangu ya kwamba hayakuwa maisha mazuri mbele za Mungu. Lakini nilikuwa ninatamani nifanye kazi ya Mungu. Mungu akaniambia siwezi kuifanya kazi yake ikiwa mimi ni mtu ambaye ni muovu. Ni lazima nijifunze kuwa mwenye haki, niokoke ili niweze kumtumikia Mungu. Unajua msikilizaji wangu, tunaweza tukawa watu wazuri sana tunaoenda kanisani na kufanya mambo mbalimbali, lakini bado tukawa ni waovu. Tunaishi katika dhambi, lakini tuko makanisani. Na mimi ndivyo ilivyokuwa kipindi hicho. Mungu akaniambia hutaweza kunitumikia ukiwa katika hali ya uovu. Akaniambia, akasema maneno haya kwamba mtu asiye haki, Mungu amwambia, una nini wewe kuitangaza sheria yangu? Hatuwezi tukaitangaza sheria ya Mungu ikiwa sisi wenyewe ni waovu. Tunawezaje kukemea uzinzi wakati sisi wenyewe ni wazinzi? Tunawezaje kukemea uongo wakati sisi wenyewe ni waongo? Hatuwezi kuitangaza sheria ya Mungu aliye hai. Mungu alisema nami maneno haya na mimi nikalia sana sana sana. Lakini kulia haikutosha.
Ni mpaka pale nilipogeuka ndipo ambapo Mungu alianza kunipaka mafuta kwa ajili ya kumtumikia wewe. Jambo la nne na la mwisho, jihadhari na mafunuo ya uongo katika kumtafuta kwako Mungu. Jihadhari na mafunuo ya uongo. Hili ni jambo la msingi ambalo unapaswa pia kuliangalia. Lakini ninataka nimalizie jambo hili, msikilizaji wangu. Kadiri tunavyoeleza haja zetu na mizigo yetu kwa Mungu aliye hai, tunaweza tukaeleza mambo mbalimbali na Mungu akaendelea kutusaidia kutufungua. Lakini jambo la msingi sana Ijumaa hii ya leo, Mungu anazungumza nami. Mungu anazungumza na wewe msikilizaji wa Amka na Yesu. Mungu anazungumza nawe. Mtu asiye haki, Mungu anamwambia Ijumaa hii ya leo, huwezi kubeba sheria za Mungu, huwezi kubeba agano la Mungu kwenye kinywa chako. Mungu anataka ugeuke, ili hata unapoingia kwenye ushirika na Mungu kwenye maombi, Mungu aweze kukupa haja za moyo wako. Ujumbe huu Mungu alisema nami wakati wa maisha yangu nilivyokuwa nikisumbuka kusimama kumtumikia Mungu. Baba, ninakutukuza kwa sababu wewe ni mwema. Ninaomba rehema kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu ambaye pia amekuwa akisumbuka kusimama katika maombi, amekuwa akisumbuka kusimama katika wokovu. Na asubuhi ya leo, Mungu, ninaomba ukapate kumsaidia akaweze kuchukua uamuzi mzuri wa kusimama vizuri katika wokovu, akakutumikia wewe. Baba, ninamuinua madhabahuni pako, ninaomba umrehemu, ninaomba Baba umsamehe. Msikilizaji wangu ambaye unajisikia ya kwamba umekuwa husimami vizuri katika agano la kumtumikia Mungu, ninaomba uambatane pamoja nami katika maombi haya. Sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi wewe peke yako, nimeanguka kwenye wokovu, hata sistahili kutangaza sheria zako, hata sistahili kulibeba agano lako kwenye kinywa changu. Ninaomba Bwana unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Karibu Bwana Yesu ndani ya moyo wangu, uniongoze nikutumikie Mungu maisha yangu yote, katika jina la Yesu, amen. Msikilizaji wangu, ngoja nikuombee. Baba, ninalitukuza jina lako. Hakuna mtu aliyekukimbilia Yesu ukamwacha. Hakuna mtu ambaye amekukimbilia Bwana Yesu ukamtupa. Mpokee mtoto wako huyu ambaye amesali sala hii ya toba pamoja nami kwa moyo mkunjufu. Ninaomba Baba umpokee, na ninaomba Mungu wangu neema yako ikawe juu yake, umsaidie kusimama imara katika wokovu, akakutumikie wewe. Wewe ni Mungu ambaye huwa unaichunguza mioyo, unajua nia ya moyo wa mtoto wako huyu, unajua nia ya kweli ya moyo wa mtoto wako huyu, jinsi ambavyo amekuwa akistruggle kuanguka kwenye dhambi, lakini leo unataka kumsaidia. Nami ninamuinua madhabahuni pako, ninakuomba Mungu ukapate kumwezesha kusimama imara kwenye wokovu, akakutumikia Mungu kwa uaminifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, ninamfunika na nuru yako leo tunapoenda kutafuta uso wako Mungu kwa maombi ya kufunga pamoja na haja za moyo wake ambazo ataenda kunishirikisha kwamba tukaombe pamoja naye. Mungu, ninaomba utukufu wako usimwache, mtie nguvu, boresha Mungu mahusiano yake pamoja nawe kwenye maombi na ukamsaidie. Unatuita Mungu tukapate kuwa na ushirika na wewe kwenye maombi. Ninaomba umsaidie msikilizaji wangu huyu, ninaomba unisaidie pia pamoja nami kwa ajili ya utukufu wako tunapoenda kuomba leo, hata kuomba kwa ajili ya kanisa lako. Mungu, ninaomba ukapate kutusaidia katika jina la Yesu, amen. Msikilizaji wangu, ningependa nikutakia baraka za Mungu Jumaa hii ya leo. Nimekwambia hebu nishirikishe yale ambayo utakuwa nayo ungetamani nikuombee. Mimi ninakuomba uniombee hili ombi langu binafsi. Niombee kwamba Mungu aendelee kunijaza na nguvu zake, aendelee kunipaka mafuta yake matakatifu. Niombee neema ya Mungu iwe juu yangu kwa ajili ya huduma ambayo Mungu ameniitia. Lakini pia usiache kuomba kwa ajili ya kanisa la Tanzania. Ombea kanisa la Lindi, ombea kanisa la Mtwara, ombea kanisa la Pwani, ombea kanisa la eneo lako ulipo. Hebu ombea kanisa lako. Yako mambo mengi ambayo tunapaswa kuyaombea, na ninajua kesho Mungu atanipa neema ya nafasi, nitakujulisha mambo kadha wa kadha ambayo ni vizuri tukaendelea kuyasimamia katika maombi. Kama utakuwa na jambo lolote ambalo ungependa kunishirikisha, namba zangu ni zile zile 0758 44 3873, 0758 44 3873. Nipigie au nitumie ujumbe na hakika nitaenda kuwasiliana na wewe. Mimi ni mtumwa wa Kristo Shagihilu wa Shagihilu, ninakutakia baraka za Mungu Ijumaa hii ya leo tunapoenda kumtafuta Mungu. Mungu akubariki.